Habari za wakati huu mtazamaji wa TimesMajira TV, karibu sana katika usomaji wa magazeti, ikiwa leo ni Jumanne ya tarehe 18 mwezi wa kwanza 2022. Mimi ni Jacqueline Malti na narusha matangazo haya ni Idi Lugendo. Nikukumbushe kama unatumia simu ya Android unaweza kupakua application ya TimesMajira na huko utaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa. Lakini pia utaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 kutembelea tovuti ya M-Paper. Na kwa habari na matukio mbalimbali basi tembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la TimesMajira na YouTube ya timesmajira TV. Na moja kwa moja nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa hapa inasema mabomu ya rindima da kudhibiti wa machinga. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Lakini CCM kuanza kutembeza fyekeo, wasaka uspika, kila mwanafunzi kupanda mti kusimamia na kutunza. Lakini habari nyingine hapa inasema kizimbani akidaiwa kujifanya polisi. Habari zote hizi zipo katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Uhuru kweli daima. Habari kubwa inasema mageuzi makubwa sekta kilimo na mifugo, lakini mabomu ya rindima soko la Mchikichini, serikali yavalia njuga bei viwanjani vifaa vya ujenzi, na Bashungwa avutiwa uandikishaji kidato cha kwanza nchini. Kwa habari zaidi basi pate nakala yako hii ya Uhuru ukweli daima. Jamvi la Habari, habari iliyopewa kipaumbele hapa nasema kishindo cha Samia. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Majaliwa atoa maagizo 6 mabalozi wa Tanzania. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Serikali kuendelea kuipa umuhimu sekta ya mifugo nchini, ukurasa wa 5. Na pia wataka MRC kushiriki uwekaji anwani makazi. Habari pia ipo katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Nimeweka katika gazeti Habari Leo Afrika Mashariki. Habari kubwa inasema serikali sasa nguvu ajira za walimu. Habari ipo katika ukurasa wa 2. Utekelezaji ujenzi wa SGR Burundi Tanzania waanza. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Majaliwa ahimiza diplomasia ya uchumi na waziri aingilia kati soda vifaa vya ujenzi bei kupaa. Kwa habari zaidi basi ipate nakala yako hii ya Habari Leo Afrika Mashariki. Nipashe mwanga wa jamii. Vurugu machinga, polisi wawatawanya kwa mabomu ya machozi, wenyewe wataka kuendelea. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Mke wa Sabaya adai askari wenye silaha waliwavamia, lakini baadhi shule zashindwa udhibiti uviko 19. Basi jipatie nakala yako hii ya Nipashe mwanga wa jamii na utaweza kusoma habari zote hizi kwa undani zaidi. Katika kurasa za mbele nimalize na gazeti Mwananchi Tanzania. Uzoefu turufu ya uspika, habari ipo katika ukurasa wa 2. Lakini machinga waliamsha Karume, waandamana kushinikiza kuendelea na biashara soko la Karume lililoteketea. Watatu wanashikiliwa na polisi. Habari nyingine hapa inasema shahidi kesi ya Sabaya adai kulazimishwa kukiri. Kwa habari zaidi basi pate nakala yako hii ya Mwananchi Tanzania. Na hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa hizi za mbele. Na katika kurasa za nyuma za michezo na burudani, naendelea katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Maandalizi ya tamasha la Kilimanjaro ya iva, timu hizi kukutana 30 bora ASFC. Kwa habari zaidi basi ipate nakala yako hii ya Majira, gazeti huru la kila siku. Uhuru kweli daima, Simba ya tema point Mbeya, lakini Simba Yanga Azam FC zapewa mifupa migumu. Jipatie nakala yako hii ya Uhuru ukweli daima na utaweza kusoma habari zote hizi kwa undani zaidi. Jamvi la Habari katika kurasa za michezo na burudani, Simba yapoteza alama 3 Mbeya, lakini ratiba 32 bora ASFC hadharani. Na nikihamia katika gazeti Habari Leo Afrika Mashariki katika kurasa za michezo na burudani, Simba yamewakuta, lakini Nabi asema ushindi umeongezea ari Yanga, na Guinea ya Ikweta yaishtua Algeria. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Habari Leo Afrika Mashariki. Nipashe mwanga wa jamii, Simba wagongwa, gonjwa la kukosa penalti lazidi kuwa sugu, safari hii la hamia kwa Mugalu. Na habari nyingine hapa nasema Mukoko aigomea Yanga. Na katika kurasa za michezo na burudani basi nimalize na gazeti Mwanasport katika ya michezo na burudani, saba za ubingwa Yanga Sports Club, ramani kali ya chorwa, ishu ya Mukoko iko hivi Mazembe. Naye Pablo asema tulieni, Mbeya City FC watibua rekodi Simba, chama kuanza na Mtibwa.
Na hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Nikukumbushe tena, kama unatumia simu ya Android basi unaweza kupakua application ya TimesMajira na huko utaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa, na utaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Paper. Lakini pia unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu, lakini pia kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Mimi ni Jackie Martin, narusha matangazo haya ni Idi Lugendo, na nikutakia siku njema.